Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na zile taarifa mbalimbali ambazo zinajitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Bana, na taarifa kubwa ambayo imetufikia hapa ni taarifa ya majonzi kutoka kwa majirani zetu nchi ya Kongo, ambapo ajali ya meli kutoka kule nchini Kongo imetokea. Zaidi ya watu takribani 50 wahofiwa kufariki dunia. Watu zaidi ya 50 wameripotiwa kufariki na wengine hawajulikani waliko baada ya meli iliyokuwa imewabeba kupinduka katika ziwa Kivu mashariki mwa nchi ya Kongo leo Oktoba 3 mwaka 2024, ambapo hadi leo jioni maiti zaidi ya watu 20 zilikuwa zimeopolewa kutoka baharini. DW ya Kiswahili imeripoti kuwa meli hiyo ilikuwa imewabeba abiria zaidi ya 150 pamoja na mizigo yao. Ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari Goma, ikitokea kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, meli hiyo iitwayo Merdi ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi leo kwenye ziwa Kivu katika eneo la umbali wa karibu mita 200 kutoka kwenye soko kuu la Kituku, ambapo watu wachache walinusurika walifikishwa Goma mjini wakiwa katika hali ya mahututi na wengine walifariki muda mfupi baada ya kufikishwa nchi kavu. Mbali na abiria waliokuwemo kwenye meli hiyo, pia ilikuwa imebeba shehena ya chakula na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo wa Minova, na inaripotiwa kuwa Ziwa Kivu ndilo limesalia kuwa njia pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa kwenda katika mji wa Goma tangu wapiganaji wa kundi la M23 kufunga barabara miezi michache iliyopita. Video fupi ambayo unaitazama hapa ambayo inasambaa pia kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii nchini Kongo, iliyorekodiwa na mtu aliyekuwa kwenye chombo kingine cha usafiri ndani ya ziwa Kivu, imeonyesha meli hiyo ikiwa inayumba na kuelemea upande mmoja sekunde kadhaa hivi kabla ya kupinduka majini. Bana, kwa video ambayo unaitazama hapa mtazamaji wa Gangana Info Channel, ni video ambayo imerekodiwa kabla na baada ya ajali kuweza kujitokeza. Ajali ya meli ambayo mpaka sasa takriban watu 50 wameripotiwa kufariki dunia, lakini tunafahamu pia kupitia meli hii hapa inadaiwa ilikuwepo na abiria wapatao 150 huku wakiwa na mizigo mbalimbali kupitia meli ile pale, ambayo kama unavyotazama hapo kupitia video ambayo tumekuwekea hapa kupitia Gangana Info Channel itakuonesha jinsi ambavyo meli ile pale ilivyokuwa inazama, lakini pia utaona jinsi ambavyo ilivyoyumba na kuzama baharini. Bana, hizi ni taarifa za kuhuzunisha, ni taarifa ambazo si nzuri kwa watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kuiona video hii hapa, ambayo sasa hivi ni video ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii ikiripoti kupitia tukio hili hapa ambalo lilitokea majira ya saa 4 kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuwekwa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mimi kama ripota kutoka Gangana Info Channel, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikijitokeza kuhusiana na jambo hili hapa, lakini pia matukio mbalimbali ambayo tutayapata kupitia mitandao ya kijamii tutakuwa tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel. Kwa Instagram tunatumia Gangana Info Channel, lakini pia bila kusahau YouTube channel pale subscribe ili uwe wa kwanza kupata yale matukio yote ambayo tutakuwa tunakusogezea kupitia maeneo haya hapa. Ni Gangana Info Channel, na mimi naitwa Jackson Jambele. Nifuate kupitia Instagram _bizman na kuwa safi kabisa.